Kwa majina naitwa Maureen William. Siku ya leo napenda nizungumze na taifa la Tanzania kwa ujumla kuhusiana haswa na swala la rushwa. Ndugu wananchi wa Tanzania, katika huu mwaka wa uchaguzi kuna mambo mengi sana ambayo yataendelea ili wananchi tuweze kununuliwa kupitia rushwa. Wananchi wenzangu, ndugu zangu, hili swala la rushwa linapokuja katika wilaya zetu, mikoa yetu, kata zetu, tulikemee kama tunavyokemea kifo kisikukute kabla hujatimiza malengo yako, japo ni mipango ya Mungu. Rushwa ambayo utapewa na mtu ambaye anataka kumchague kwa wakati huu na wasaa huu, usisahau kwamba itakugharimu kwa wakati huu uliopo hadi wakati ujao. Itakunyanyasa kwa muda mrefu. Ndipo pale tunapokuja kusema kwamba hatutendewi haki na viongozi wetu, hatutendewi haki na tuliowachagua, hawatutazami. Ni kwa sababu gani? Tayari unakuwa ulishanunuliwa na ile shilingi 2000, ulishanunuliwa na ile shilingi 5,000, ulinunuliwa na shilingi 10,000 ya siku moja ambayo unaweza ukaitafuta kwa wiki moja, hata kwa mwaka mmoja, lakini ni ya kwako. Tofauti na ile ambayo umenunuliwa, hujui aliitoa wapi, ameitoa kwa madhumuni ya kukurubuni kwa muda mchache, inakuondolea utu wa miaka mingi na kukujutisha kwa miaka mingi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, rushwa. Unajua kwamba kiongozi ambaye anakupa rushwa kwa wakati mchache, unajua kwamba ni amekudharau, amekuona una thamani, anakuona kwamba hufai, ndio maana anakununua, anakufanya kama nyanya inayohoza. Utaitumia kwa muda mchache, usipoitumia kwa wakati huo au wakati unaofaa inaoza. Ndivyo na wewe unavyofananishwa na yule mpiga kura anayekulisha kwa wakati mchache kwa shilingi 10,000, kwa shilingi 5,000, alafu ukajaribia kwa muda mrefu. Watanzania wenzangu, napenda kuwaomba tupaze sauti zetu kwa wote wale ambao wanakuja kuomba kura zetu kutumia rushwa. Kwanza, mtu huyo sio mwadilifu, sio mwaminifu, hafai kuigwa na nchi yetu ya Tanzania ambayo ni nchi ya uzalendo. Mzalendo mwenye uchungu na nchi yake aweze akapokea rushwa ya muda mchache. Tulikemee hili swala la rushwa. Tupaze sauti kwa pamoja, tuimbe wimbo kwa pamoja, tuonyane sisi kwa sisi, kwa wale wanaopitia njia za panya, tunjia tudogo tudogo twa siafu ambato hatueleweki tunapita wapi. Tuungane, tuzikemee, tena watuogope, tena watuheshimu, wajue kwamba tunaheshima, tunajitambua sisi wa Tanzania, wajue kwamba tunajielewa, sio kwamba wanakuja kutufanya kwamba sisi ni shamba la bibi, ni kichaka kichafu cha kujificha. Hapana, huko mawilayani kwetu, kwenye kata zetu, wajumbe, wananchi wote kwa pamoja tuungane, tukemee viongozi wote au watia nia wote wanaoingia kugombea mwaka huu. Atakaye kupa 1,000 amekudharau, huna thamani, wewe ni mchafu na unavuliwa nguo mbele ya hadhara ya watu wote bila aibu. Utachekwa miaka mingi kwamba ulikula shilingi 1,000, jamani, ulikula shilingi 5,000. Hapana. Tukiwa kama wananchi ambao tulikuwa bado tupo nyuma, sasa tuinuke, tujitambue, tukemee rushwa, tukemee rushwa. Tena tumpazie sauti akatwe, asionekane kwenye uso wetu wa nchi yetu. Kwa hiyo aibu tumkate sisi wenyewe, hatufai na hata tukuja kutuletea maendeleo yoyote katika jamii yetu. Ndugu wananchi, tuweze kuyazingatia haya. Tusiwe na tamaa ya muda mchache, tusiwe na tamaa ya wakati mfupi ambayo itatugharimu kwa maisha yetu yote ya baadaye. Asanteni kwa kunisikiliza.